Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa mpo wengi, sauti ndogo, alafu leo ni siku ya sherehe, haiwezekani bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina mimi naitwa mkaguzi wa polisi Kashakala, ni mkaguzi kata na mkuu wa kituo cha polisi Mabatini. Mimi kabla hizi sherehe hazijaanza tulipokea barua kwa ajili ya kuleta ulinzi maeneo haya, na leo tukakaribishwa kuwepo mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa yaliyotendeka, lakini vile vile tunamshukuru Mungu kwa amani iliyokuwepo mpaka siku ya leo tunapohitimisha. Na nilishtuka sana baada ya kuona utambulisho unaelekea mwishoni. Nikasema inakuwaje hapa? Kwani sitapata hata muda wa kushika maiki? Lakini mimi namshukuru Mungu nimepata nafasi hiyo, na nadhani kama ikiwezekana hata baadaye tutapata nafasi ya kuongea. Jina naitwa mkaguzi wa polisi Shabani Kashakala.
Zingatia, maana uniform pia inatambulisha mtu, si ni kweli jamani?
Mimi ni mkaguzi wa polisi wa kata ya Mabatini.
Kwa hiyo waimbaji wote tutakuwa huku chini, wageni wengine wote usinyanyuke, sijakunyanyua, utatoka na njaa kwa bahati mbaya.
Kama ulivyoona hapa ni kwamba tupo kwenye sherehe za ndugu zetu Waadventista
Kwa hiyo kaa, alafu mimi nitakunyanyua tu, utaenda kwa utaratibu na nakuhakikishia utakula.
wa Sabato. Kwa hiyo ni kwamba huwa wanafanya shughuli hizi kwa kila mwaka na wamekaa hapa kwa muda wa siku 7.
Wazee wa kanisa pamoja na wachungaji wakati wakiwa wanaelekezwa kwenda huko,
Lakini kama unavyofahamu kwamba sasa tumekuwa tuna watu wengi maeneo haya Mabatini.
tutaombea kabisa chakula ili kusudi tuanze kazi. Buffet, viongozi mko sawa?
Tumetumia watu hawa kwa ajili ya kutoa elimu ya ulinzi shirikishi.
Huku kushoto kwangu mbuya kabisa, kule nyuma
Tumetumia watu hawa kwa ajili ya kutoa mambo yote yanayohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, tukiwataka kwamba waweze kuyazingatia.
hawajanyosha mkono. Basi tuombe tunapoenda kuanza kutumia chakula cha mchana.
Lakini vile vile hapa kumekuwepo na amani kwa muda wa siku 7.
Baba yetu, asante kwa ajili ya neno tulilolishwa mchana wa leo.
Kama unavyoona Mabatini ya sasa hivi sio kama Mabatini ya zamani.
Tunahitaji kupata tena chakula cha kimwili ambacho ndicho kinga ya miili yetu.
Kwa muda wa siku 7 walizokuwa hapa wamekaa kwa amani kabisa, na hiyo ni kutokana na swala zima la ulinzi shirikishi.
Kibariki na bariki pia atakayekitumia kwa jina la Yesu, amen.
Na wenyewe wameshuhudia hilo kwamba ulinzi shirikishi sasa hivi umekuwa ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kufanikisha masuala mazima ya usalama.
Kwaya ambayo ilifika ya kwanza kabisa na kwa kweli imejitahidi ni Iseni.
Kikubwa zaidi ni kwamba hata elimu inayotolewa hapa, ibada inayoendelea hapa, mafundisho yanayotolewa hapa, yote yanaelekea kwenye swala zima la kuwalinda watoto na kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa katika malezi salama.
Mungu awabariki sana. Sijui ni Iseni, nimesikia sijui Iseni. Sinye? Iseni eh? Asante. Wataanza hawa wageni wetu.
Kwa sababu watoto hawa ndio wanakuja kesho kuwa Wakatoliki wa kesho, wanakuja kuwa waumini wa kesho wa dini zote, Waislamu, wanakuja kuwa viongozi wa dini kesho, wanakuja kuwa wachungaji.
Baada ya wageni wa Iseni watafuatia Excellent. Wamewahi na wako uzuri. Mungu awabariki. Punga mkono mlipo. Nataja bado sijaambia mnyanyue. Asante.
Watoto hawa ambao tunawalinda ndio kesho kutwa tena wanakuja kuwa viongozi.
Watafuata Mlima Sinai. Mlima Sinai. Walioko hapa chini yangu eh?
Kwa hiyo tumejifunza mafunzo mengi hapa ambayo yanaelezea masuala mazima ya ulinzi wa mtoto, ambayo tumefundishwa kwamba sasa mtoto ndo zao la kesho, tuhakikishe kwamba tunamlinda mtoto.
Asante, nashukuru sana. Tutaenda hivyo alafu kwaya wenyeji nitakunyanyua. Wageni sasa hawa nilioanza nao tupitie hapo hivi. Tuteremke tupate chakula.
Na sisi polisi kama kupitia kwenye swala zima la ulinzi shirikishi tunaelekeza na tunafuatilia swala zima la kumlinda mtoto kupitia kamisheni ya polisi jamii.
Wageni wote huko nyuma tafadhali, usihudumie mtu ambaye sijamtaja kwenye ratiba. Usije ukanikwaza na ukamkwaza anayekuhudumia ukamwona mbaya.
Kwa hiyo tutumie nafasi hii kuwaomba wakazi wa Mabatini kwamba inapotokea nafasi kama hizi wasisite kuja kwenye sherehe za ndugu zetu, kwa sababu mafundisho yanayotokea hapa ni makubwa.
Mgeni wewe kaa, chakula kipo cha kutosha. Lakini nyongeza, waimbaji tafadhali, ninawanyanyua kwa haraka na mtapata chakula kwa haraka. Tunaingia, tunarudi, tunaanza raundi ya uimbaji kwa haraka haraka, walau kila kwaya ipate mzunguko wa nyimbo.
Vijana wengi walikuwa wamekusanyika hapa zaidi ya 1000. Vijana wengi wakikusanyika hapa, ina maana hata huko mtaani vijana wanakuwa hawapo, wanakuwa hapa wakiwa katika mafunzo. Ni wazi kwamba hapo zamani haya mambo hayakuwepo, lakini sasa hivi sisi kama polisi kata wa kata Mabatini tumeweza kudumisha kwa kuwa tunatembelea haya makanisa.
Asante Excellent, fata kwa haraka tafadhali.
Kabla ya hizi sherehe tumekuwa tukitembelea makanisa ya hapa Mabatini na tumekuwa tukiwapa elimu.
Tunaenda kwa haraka hapo chini, twendeni kwa haraka wazee wa kanisa, tunaelekea kule kwa viongozi walikokuwa wakielekea.
Kwa hiyo hilo kwao lilikuwa sio jambo dogo, lilikuwa sio jambo kubwa, au hawakusita kutukaribisha na kuweza kuja kushuhudia hizi sherehe.
Excellent wanapata hapo na Mlima Sinai, kwa kuwa mko nyuma yao tu hapo, tunaweza kuendelea kwa uzuri.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwatembelea katika makanisa, na hayo ni maagizo kabisa ya mkuu wa jeshi kwamba tupite katika makanisa, tupite katika misikiti na kuhakikisha kwamba tunawapa elimu ya polisi jamii na kuhakikishia kwamba tuibue yale matatizo ambayo yako chini kabisa, ambayo yapo katika waumini, ili waweze kufika kwa jeshi la polisi na kuweza kuwapatia suluhisho.
Na ninyi wafamasia, bahati nzuri ni vijana, twende kama vijana. Asante unapokuwa ukija wewe kula na unaruhusiwa kurudia. Si ni kweli katibu? Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.